Vyuo vikuu wamesitisha mgomo wao uliokuwa umeingia juma la pili. Wakitangaza hatua hiyo, wawakilishi wa miungano mitatu ya wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU, KUSU na KUDHEIHA wamesema kwamba wametia saini mkataba wa makubaliano wa shilingi bilioni 5.2 zinazotarajiwa kulipwa mwishoni mwa mwezi huu. Wafanyikazi hao wamekuwa wakisukuma kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano wa shilingi bilioni 10 wakati ya mwaka wa 2013 hadi mwaka wa 2017, ila wakaafikia kugoma baada ya serikali kuwalipa nusu ya kiasi hicho, hatua walioitaja kuwa hujuma.
We have called off this strike because we have received a written authority to incur expenditure granted by the National Treasury of the Republic of Kenya, legally undertaking to release Kenya shillings 5 billion 225 to pay all staff of public universities to cover the 2013-2017 CBA circle.
Hatukubaliana na mtu yeyote ambao tuliketi nao tukasema bilioni 10 zije. Hatukubaliana na yeyote ya kwamba zitakuja zikiwa zimekatakatwa. Lakini kwa sababu serikali iliamua kivyake kutoa senti nusu, bilioni 4.8 zilikuja na wafanyikazi wakalipwa. Walipolipwa walizila, walizirarua, na ndio wakaongezewa nini? Nguvu, na wakaendelea na kusimama kidete kwenye ngoma ya kutafuta haki zao.
Katibu mkuu